Mata ibnu Adam inqata'a min amali illa min thalath: sadaqatun jariyah wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladun salih yad'u lahu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, nakuhusieni kama nahusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwongozo na akatupa njia za kuweza kufuata mwongozo huu, na akatupa dalili mbalimbali za kuweza kuishi katika ardhi hii na alama mbalimbali za kuweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alama tosha ambayo iliyopata kwanza, unapata umma wa Kiislamu, halafu wakazi wa mji wa Bambi na kuondokewa na kiongozi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aliyetukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye katumbia kufa na uhai ili aweze kumfanyia mtihani mwanadamu na kumjua nani mwenye matendo mazuri. Bila shaka sio hotuba yangu, lakini hapana budi kwa vile nimekumbana tukio kama hili tuligusie. Siku moja alipita Bedui kwa Abdullah ibn Umar, alimkutia anawadarasisha watu Qur'an. Bedui akauliza kumuuliza Abdullah ibn Umar, akasema wanafanya gani watu hawa? Akamwambia, yaktasimuna miratha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama bwana chokifanya hapa wamejikushanya kuigawa mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia al-ulama warathatul anbiya, wanachuoni ndio warathi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa vile katuondoka mrithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapana budi tukumbuke. Tutamkumbukaje mrithi huyu? Amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale waliokuja baada ya kutangulia ndugu zao Waislamu, basi kazi yao katika ardhi hii ni kusema rabbana ighfir lana, ewe Mwenyezi Mungu tusamehe sisi, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu ambao wametangulia katika imani, akiwemo shehe wetu katangulia katika imani. Tunachotakia tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ibadallah, hawa ndio warathi wa mitume, na warathi wa mitume wamekuja kurithi elimu na wala hawakuja kurithi mali, kwa sababu mitume hawarithiwi mali, wanarithiwa yale ambayo wamekuja nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia kwamba kusema kwamba inaondoka na kuacheni mirathi, mirathi hiyo ni wana wa chuoni wamekuja kutufundisha Qur'an, wakatufundisha maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu katika ardhi yenu mnaishi yule ambaye amejifundisha Qur'an kisha naye akafundisha wenzake. Kwani Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maneno haya ndiyo katiba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unachokihitajia elekea katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya kitabu changu hakujaacha chochote. Ima watakuwa wanakijua kitu hicho au hukijui, na ikiwa hujui Qur'an inakupa mwongozo, fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Ibadallah, tuko ndani ya ulimwengu wa sayansi, ulimwengu ambao umetujalia sisi kuiacha Qur'an, kuidharau Qur'an. Ibada yetu ni mtandao, ibada yetu ni kombe la dunia, tunaiacha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia anayesoma harufi moja tu Harfu na lam ni harfu na mim ni harfu. Kuonyesha wazi ibadallah, katika faida kubwa inayopatikana ndani ya ardhi hakuna kama kusoma Qur'an. Wasia wangu mbele yenu, Allah Allah na Qur'an. Qur'an itakuja kwa mwombezi siku ya Kiyama. Qur'an ndio ambayo itatoa nuru kwa Muislamu. Qur'an ina mambo matatu. Kwanza, Qur'an isomwe, alafu Qur'an ifasiriwe, alafu la tatu ifanywe kazi yale ambayo yanayosomwa na kufasiriwa. Wataka watu waite katika imani, waite kupitia Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani bora zaidi wa kumshinda na kumpita yule ambaye anavuta watu katika imani, anavuta watu katika Uislamu, kisha akasema mimi ni katika Waislamu? Hakuna kama msomi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, atuingizie mapenzi ya kuipenda Qur'an, atuingizie mapenzi ya kuwapenda watu wema, wa kuwapenda mashehe wetu na kuwapenda Waislamu wenzetu, na atujalie, atupe kheri katika nchi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezalia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupewa kitabu, kitabu ambacho kinawanusuru na kina balaa, kitabu ambacho ndio tiba katika maisha yao, kitabu ambacho ndio mwongozo katika maisha yao. Hapana budi, lazima kishughulikiwe kitabu hicho ili wapate nusura hapa tulipo na kesho akhera. Hakitokufaa chochote kama sio Qur'an. Qur'an ndio kila kitu. Miongozo yake Qur'an haipitwi na wakati. Miongozo yake Qur'an ndio ile ambayo inatupeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana budi tuipende Qur'an, tuwapendezeshe watoto wetu kusoma Qur'an, tuwafungie watoto wetu kusoma Qur'an, tuwaamrishe wake zetu kusoma Qur'an, majumbani mwetu kufunga Qur'an, misikiti yetu kufunga Qur'an. Hapo ndipo tutapata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani magonjwa mengi yanajitokeza, Qur'an haisomwi, Qur'an imeachwa. Qur'an hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshtakia Mwenyezi Mungu kumwambia, hakika watu wangu Qur'an wamehama, hawajui kabisa kusoma wala kufanya lolote. Tumekuwa sisi umma Muhammad tumeshughulishwa na mambo ambayo yanatukosesha thawabu, yanatukosesha neema. Ikhwani fillah, wanawachuoni wanatuambia wa khairu jalisin la yumalu hadithu wa tazdaduhu yazdadu fihi tajammula wa hayyu al-fata yarta'u fi dhulumati min al-qabri yalqahu aqsana mutahallila hunalika yahnihi baqilan wa rawdatan wa fi dhirwati al-'izzi mujtala. Ibadallah, Qur'an ndiyo rafiki bora. Ikiwa huna rafiki, jalia Qur'an ndio rafiki. Qur'an ndiyo mzungumzaji bora. Ikiwa huna mzungumzaji, zungumza na Qur'an. Qur'an ni shafia yaum al-qiyama. Qur'an ni shifa katika miili yetu, ni shifa katika nyoyo zetu, ni shifa katika mujtama wetu. Ndipo kama tashikana na Qur'an, yote yale ambayo yanakutaza, basi Mwenyezi Mungu insha Allah atayatatua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwongozo wa Qur'an, atupe